Masagara, bwana Masagara, unajua kuna game?
Game gani?
Game ya Man United na Chelsea.
Kwani inachezwa wapi?
Zinacheza Old Trafford.
Si Old Trafford tukicheza wapigangi Manchester United.
Tena.
The last time walipiga Manchester United sikuwa nimepona kitovu. Si ilikuwa 2012. Wakati Rooney alikuwa anacheza, Rooney amekuwa coach mara ngapi? Wakati Ryan Giggs alikuwa anacheza. Tulikuwa tunataka kupigwa na Man City ndio tupige Man Chelsea. Kwani si ilikuwa strategy?
Na hii game unaocha wapi?
Hii game inawatchiwa hapa, tuko Ruiru hapa. Angalia. Kikao chini and vibe. Hapa Ruiru Imani.
Na hii kikao iko wapi?
Ruiru ndani.
Iko wapi hiyo?
Hapa Sunday itawaka moto vibaya sana. Chelsea na Manchester United. Mafans wa Manchester United mnasema ati oh, Masagara kujagi Ruiru. Sasa ni imekuja Ruiru. Hapa Ruiru kutajaa, hapa kikao. Tuna watch tunasema hii ball haiwatchiwi chini. Ati oh, ground floor sijui nini. Hii ball inawatchiwa rooftop. Waonyeshe. Kikao ndio pana bamba hii Saturday. Itawaka moto. Ati Chelsea piga Man U. Chelsea gani? Hii. Hii Chelsea.
Namba ni Estevao Willian. Angalia vizuri wewe. Namba ni Estevao Willian. Namba ni 41. Na kijana tunataka kuja naye Old Trafford. Tunaingia na yeye OT. Mambo ya kuuza uoga hatujui bwana. Juu Brazilians hapa Chelsea inakuwa ni ku swing swing swing. Alafu Joao Pedro ati he makes it 7. Bwana Man U unawapigia kabaridi. Man U utawapigia baridi. Mambo ya kupuuziwa uoga huku mitandaoni. Ati yeye Amorim anaweza pigwa na kila mtu akisi Maresca. Amepigwa ya kwanza na Maresca na atawekwa ingine. Na mkikaa mbaya nawaambia ni home and away. Anyway, ST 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 kijana Brazilian nikayangia Man U bwana.
Mafans wa Chelsea msitishwe ati mara oh, hii game ya Manchester United versus Chelsea ni World War 3. Tulie, msitishwe. Hii ni kama game ya kawaida. Hii ni kama Chelsea kucheza na Grimsby Town, hii ni kama Chelsea kucheza na Southampton. Hakuna kazi pale. Tukienda pale OT ni kushanda kushanda kushanda. Sisi hatuna rival na timu zozote. Sisi ni world champions. Our mate is not in the world. Sisi ndio world champions. Hatuna rival kwa hii dunia. Maybe huko juu kwa hizo planet zingine. Anyway, mafans wa Chelsea, mtulie, maana pale Old Trafford itakuwa kilio kwa wenyeji. Pale OT ni kushanda na kuua. Si hii timu ni yetu? Si hii timu ni yetu? Si sisi ndio tunaijua? Kata hiyo kitu.
Siku imefika, hakuna kuwepa, hakuna mbuzi kuruka kamba. Hakuna mbuzi kuruka kamba.
Masagara.
Yes.
Siku imefika, Manchester United is taking on Chelsea.
Siku imefika, hakuna kuwepa, hakuna mbuzi kuruka kamba. Hakuna mbuzi kuruka kamba.
Yes.
Yes.
Hii game unadhani itakuwaje?
Game itakuwa rahisi kwa Manchester United. Hawa watu wanapiga kelele ati oh, tunawapiganga. In the last 8 years, Chelsea wako na wins mbili against Manchester United. Hizo ni 16 games.
Mbili?
16 games. Wako na wins mbili. Hii ya juzi tukiconsider na Europa ikafanyika vibaya kwa final. Na ile nyingine ya waliiba 4-3. Kwani hebu niambie ni tena siku gani Chelsea imepiga Man U?
Si ni ile siku ya 1-1.
1-1 kupiga Man U. Hakuna story nyingine hapo.
Hii confidence Chelsea inatoa wapi? Hii confidence ya kusema watapiga Man U.
Wanatoa wao ni Club World Cup, ni Club World Cup si Champions.
World Champions.
World Champions aje na walipiga na Bayern. Kwanza kwani sasa Bayern basi ni kubwa kuwashinda. Brentford karibu ya uwe juzi, basi Brentford ni kubwa kuwashinda. Club Champions gani? Hizo wewe leta kwa game hapa.
Unadhani hii game itaisha ngapi ngapi?
Game tunapiga kama ni ndogo ni 3-1.
Ni 3-1.
Tunaweza pata moja wajiredeem nayo.
Yes. Wana Manchester United unawaambia nini hadi
Mimi nataka niambie Manchester bana mtulie bana. Chelsea hizi piga Manchester Old Trafford. Wakati Chelsea ilipiga Manchester Old Trafford, Ryan Giggs alikuwa anacheza. Rooney bado alikuwa anachezea Man U.
Hata kipara bado ilikuwa.
Hata kipara bado ilikuwa. Sasa hii mambo imechemuka, Rooney amekuwa kocha timu mingi, akafutwa futwa. Ryan Giggs na ule pia huko. Bana hakuna kitu Chelsea inaweza fanya hapo. Hakuna.
Tupatane full time sio?
Si tupatane full time.
Sasa sawa. Tupatane full time.
Hapa Old Trafford.
Yes.
We are coming. Na tunaigeuza kukuwa training ground yetu.
Chelsea inapatana na Manchester United this game week tomorrow, yeah?
Yes.
What should you expect from that game?
Unajua kitu ya kwanza, kitu yenye mafans wa Manchester United wanafaa wajue. Historia haijaingia kwa uwanja. Nasikia hapo wakisema ati oh, sijui Chelsea haijai tupiga kutoka 2013. Historia haichezi mpira. Na kitu tunataka kuambia kesho. Hapa Old Trafford. We are coming. Na tunaigeuza kukuwa training ground yetu. Yes, hiyo itakuwa kama Cobham.
Basi mlisema training ground yenu ni pale Allianz Arena na mambo ikakaa mbaya huko.
Hiyo tuliamua tu kugawa juu hizo Tuligawa tu.
Mligawa?
Juu kwa hizo bao zote. Hata ukiangalia zote ni Chelsea was the assist.
Okay. Tuongelee hii Man U sasa. Hii Man United, tuongelee hii sasa Manchester United.
Yes.
Unadhani hiyo game according to you ni nini tunafaa ku expect ile ya maana sana in that game?
Kitu ya maana ni kichapo ya Manchester United. Juu hiyo ndio tunaenda kuwapatia hapo Old Trafford.
Kichapo ya ngapi?
Kichapo ya 5. This time Mkono inaingia this time.
Mtungi? Mtungi ama ni mkono?
Unajua tuliwa promise Man City na wapiga tano ikawapiga tatu. Sasa mkono yetu ndio tunaijaza kesho.
Talking about this history yenye Man United fans wanasema mjawapiga for like 12 years, eh?
Yes.
All these 12 years I think mmekuwa mkiambiwa mjatupiga for 2 years, ikaenda 2 3 years, 4 years mpaka ikafika 12 years. Do you think that now it is the time for you guys to turn this around?
Okay, you know we are world champions. Kitu ya kwanza. Unafaa ukumbuke hivyo. Na this time sisi kwa Premier League sasa Chelsea will remain the unbeaten team. Yes. So Manchester United at all wako na fikira za ati kesho ati Man U itapiga Chelsea. Hizo ni ndoto zao. Kitu wanafaa wa expect kesho ni kichapo tu. Hiyo ndio naweza sema. Kichapo Manchester United.
Na uko sure na hiyo?
Kabisa, niko sure.
Sasa kwani Man U ni Bayern? Bro, kuongea tu kweli Man U ni Bayern. Bayern ni Bayern.
Two games. Wamedraw na Brentford, wamepigwa na Bayern Munich. The next game is Chelsea versus Manchester United pale Old Trafford. Ni nini tunafaa ku expect?
Kitu mnafaa mu expect pale ni mabao. Kuna kitu kingine?
Mabao kwa nani?
Mabao, Man U watakula mabao hapo kwao hapo. Mabao zitawekwa. Haya, wangoja tu.
Sasa hivi mafans wa Man United wanasema kama Bayern imewashinda kupiga, ni kama mtapiga Manchester United kweli?
Sasa kwani Man U ni Bayern? Bro, kuongea tu kweli Man U ni Bayern. Bayern ni Bayern. Bayern wako UEFA, Man U wako Carabao, wako Conference, wako Europa, wako hiyo UEFA. Utaniambia nini kuhusu Man U?
Wewe kama Chelsea fan ya?
Yes.
Tuambie game ya Manchester United na Chelsea itatokaje?
Chelsea will score 3 plus goals on that day. Yes.
3 plus goals.
3 plus goals, Chelsea will score 3 plus goals on that Hiyo ni 3 plus goals.
So game hata ikitoka 10-10 hiyo ni 3 plus goals.
Juu mimi najua hawajafunga leo. Next game wanaenda kutrain, wakuje kufunga mabao pa Old Trafford.
Chelsea shapigwa. What message do you have to Chelsea fans?
Chelsea fans mu relax. Maresca mimi napenda huo coach vibaya sana. Hakuna mtu napenda kwa hii squad yetu kama Maresca. Anajua kucheza na akili ya maadui. Mimi vile amepigwa hivyo najua kitu anaandaa ni kitu tamu kuliko hiyo L. Yes.
Sasa.
Maadui mafans mtulie. Chelsea na come. Yes.
Sasa.
Tukutane OT.
Pale tukienda pale OT itakuwa kilio kwa wenyewe.
World War 3 is coming this weekend. Manchester United is going to take on Chelsea pale Old Trafford, yeah? In that game, what should we expect?
Mafans wa Manchester United ndio wanasema ni World War 3. Sisi Chelsea ile ni game ya kawaida. Ile ni kama kucheza na Grimsby Town. Ile ni kama kucheza na Ipswich, ni kama kucheza na Southampton. Juu sisi na Manchester United hatuna rivalry. Sisi Chelsea na Manchester United hawana rivalry, ndio maana unapata tunauziana maplayer, unapata tumechukua tumewaletea Mason Mount world class player, tukachukua Garnacho pia ni world class. So hatuna rivalry pale. Pale ni game kama ya kawaida. Na pale tukienda pale OT itakuwa kilio kwa wenyeji.
Kilio kwa wenyeji.
Itakuwa
kumaanisha ni kilio kwa wana Manchester United.
Kwa wana Manchester. Tukienda pale ni ushandaji wa hali ya juu. Yaani pale kidogo ni 4, nikasema 4-1, lakini sijui nani atafungia Manchester United.
Sio Sesko huyo.
Hajaifunga.
Labda atafunga kesho hiyo siku.
Labda. Acha tutumie labda, lakini naona 4-1, 4-0.
Wacha tutumie hiyo yako sasa. Umesema Manchester United itapigwa 4-1 ama 4-0?
4-0.
Uko sure?
Yeah. I'm very sure. Na hii mi niko sure, mi unajua niko na sources. Juu hiyo game ishachezwa, kesho tunaangalia tu highlights. Ndio maana nakwambia.
Talking about Man United and Chelsea having no rivalry pale England, yeah? Pale Europe hakuna rivalry yote ya Man United na Chelsea.
Hakuna.
Hapa Kenya there is a very big rivalry between Man United fans and Chelsea fans. What message do you have to both of these fans ahead of that game?
Mafans wa Manchester United. Msifikirie ati mnaenda pale kupiga Chelsea. Pale OT tutakuja kuwashangaza. Acheni hiyo historia yenu ati sijui 2013, sijui hatujaipiga 2013 nini. Sisi tunakuja kubadilisha hiyo historia. Kama hiyo timu yenu ni ya historia, muigeuze ikuwe museum.
Hey, kijana tarumbeta. Kwa leo uendi game?
Ai, Man U ni game ya kuingia mapema. Man U ni game ya kuingia mapema. Man U tunaingia masaa ikibakisha 30 minutes. Mimi naingia ndani ya Alfakir. Alfakir pale Mirema. Naingia hapo mapema. Watu wangu wa Chelsea, tukutane huko tuue hii Man U. Hii Man U ni timu ndogo. Niharakisha nikienda wapi? Niharakisha nikienda wapi? Bwana, hii Man U nilipiga la season. Na hii season wakikaa mbaya, bwana niome na wewe bwana. Mimi kama kijana wa tarumbeta, hii pararira wacha ikalilia Alfakir. Ni masaa tu. Ni masaa tu. We Manchester, bwana ujua Chelsea kupigwa. Bwana labda ngeta bwana.
Bwana naona mafans delulu wa Manchester ati wanapost Bayern to Man United ati ile ya kusalimiana hivi. Bwana Man U haina Harry Kane. Man U haina Harry Kane. Man U hawana Michael Olise. Michael Olise wao ni yule jamaa kona kitambi kubwa kama ya Rick Ross. Na tuna kibara inakaa Mr. Joe. Bwana hawaezi. Hii Man U ni panganga tu. Ati sasa Sesko ndio Harry Kane wao. Mwenye ako 07 saa hii.
Mwenye ako 007 saa hii hajai hata create chance. Chelsea anafungia wapi? Bwana, saa hii ni kubaya. Tukipigwanga hivi game next, najua sasa inakuwa W. Zote inakuwa W. Man U ikikaa mbaya hii season bwana ni home and away. Juu Chelsea kupigwa bwana, labda ngeta bwana.
Maresca aliona Bayern Club World Cup akakimbia nje nyingine.
MC Wagwena. Ndugu yako kutoka London amefanyiwa mambo pale Allianz Arena. 3-0.
Hizo vitu za Club World Cup zinakuanga ma PR. Zinakuanga ma PR. Ngoja nikuulize, kama yeye ni Club World Cup, mbona hajapiga Bayern? Mbona hawajapiga Bayern? Umejionea? Wale walitoroka. Maresca aliona Bayern Club World Cup akakimbia nje nyingine.
So in short, kama Chelsea ingepatana na Bayern
Ah, asubuhi mapema. Hizi vitu za sio tumekona club badge hapa. Hizo zingeshang'olewa mapema.
In the game between Chelsea and Bayern, what are your talking points?
Number one, bana, Chelsea is very weak. Kama unacheza game ya wewe umeona UEFA mtu ajipiga own goal UEFA. Imeletwa hivi. Kama kaiona tu mazima goti ikiingiza kwa Sanchez. Kama sio Sanchez, wanakula bao tano wale.
Why?
Wako na bahati sana. Yes.
Talking about Chelsea is very weak. Chelsea is going to face on Manchester United immediately after that game. Unadhani itakuwaje?
Bana, game itabamba. Hii game ya Chelsea na Manchester itabamba juu Manchester alipigwa na Man City na Chelsea alipigwa na Bayern. Lakini kitu Manchester kona ni Manchester hawajacheza game yote hii wiki. Wamekuwa wakirelax. Na itakaa mbaya kama Chelsea mwenye ametoka toka Germany kuja kanyage Amorim.
Akapigwa.
Itakaa mbaya, but mimi nataka kuona. Mimi niko versus. Mwenye atang'olewa atapigwa mapanga sha ataisikizia.
Unadhani Chelsea itamaliza position ngapi Champions League?
Champions League. Wale wanaweza, the farthest they can go ni round of 16.
A warm welcome to at Old Trafford, Master Vibes. It is Manchester United against Chelsea. And the ball starts from the back. Robert Sanchez passes to Cucurella. Cucurella finds Tosin. Tosin.
Tosin to James. James to Caicedo. Caicedo. Caicedo to Enzo.
Enzo Fernandez, he finds Palmer. Palmer swings it to Garnacho. Garnacho.
Garnacho to Joao Pedro.
And it's a goal! What a way to score your first Chelsea hat-trick. He makes it 7, Master Vibes.
Joao de Jesus Pedro.
He makes it 7.
A boy born from the streets of Rio de Janeiro.
He is truly Brazilian.
What a way to make his first hat-trick at the Blues.
What a goal.
Chelsea, Chelsea,
Chelsea, Chelsea. The fans are chanting.
Chelsea.
Amorim will be fired.
Amorim will be sacked in the morning.
Oh my God, what a goal.
Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Watu wangu wa Manchester United bwana, msikuwe na worry. Chelsea hizi piga Manchester United Old Trafford. Hizo ni mbwembwe tu wako nazo. Hata upige kelele ati yo walipigwa. Kwani nani hakupigwa? Nani hakupigwa? Ati yo tunakuja hapo, tunakuja kuzoza. Unakuja hapo kuzoza. Ngoja Stamford Bridge uzoze kwenu. Kila mtu ako na kwao. Hii mambo mingi mnapiga kelele bwana, watu wangu. Sisi tushapiga kikao tumetulia. Liverpool ishaua mtu, hao wametulia. Sasa tunangoja tu timu kubwa Manchester United ikanyage Chelsea. Ah, hata mimi niogope Chelsea. Chelsea. Niogope Chelsea? Bwana, hakuna kitu kama hiyo. Chelsea hizi piga Manchester Old Trafford. Bwana, tungoja 90 minutes. Benjamin Sesko anataka bao yake ya kwanza na Matheus Cunha. Ah, oh.
Bwana Usi Masagara, Masagara unafanya nini hapa saa hii?
Sisi kuna Chelsea Saturday. Watakiona hapo Old Trafford. Watakiona hapo Old Trafford. Sasa ni wale huo. Ni wale huo.
Masagara. Masagara. Masagara ni wewe bwana. Masagara. Wa. Wa wa wa.
You are not ready. You are not ready. Ati yo wamepigwa na Bayern, wanataka kuja kama tunataka kujiredeem. Unajiredeem na nani? Unapata mwenye trainer unaenda kwake alipigwa. Hakuna mahasira, ni kuchinja huwa. Chelsea kitu gani? Ha? Chelsea kitu gani? Ati Chelsea kitu gani? Bwana mkuja Old Trafford haraka haraka mnatuwekea. Bwana mnatuweka. Hapo last time mlichukua point. Mlichukua point huko. Bwana hata wengine hawako wamezaliwa 2012. 2012. Ati yo anakuja upige nani? Unapiga nani? Bwana, siku zote mdomo haichezi. Siku zote mdomo haichezi. Haya mafans wa Man U, hii mdomo yao ingekuwa ndio inacheza, ai, wangekuwa wanaongoza ligi saa hii. Lakini sisi kama Chelsea tunataka kusema hivi, wasibadilishe kitu. Hiyo lineup ikuje hiyo hiyo. Huyo Seseko akuje tu hivyo na 0 GDGA. Akuje tu hivyo Seseko. Amore Amore, tunakuja kukuvuta. Tunakuja kukuvuta. Tarehe ni 20. Tarehe ni 20. Na Joao Pedro saa hii ako kutu, saa hii ako kutu. Hii maski lazima tuvae ndani ya Old Trafford. Alafu Garnacho atakalia stand. Ndio mjue Man U ilibaki jina. Mdomo huo haichezi.
Masagara bwana, ni nini bwana?
Ni Chelsea, si ni Chelsea.
Chelsea imefanya nini?
Chelsea wanaongea sana ati oh, Manchester haiwezi wapiga, tunataka kuwamaliza. Tunataka tuwafunge hiyo mdomo. Tumewapatia wiki mzima ya kupiga prr, prr, prr after Man City.
Niliwaambia bana, Manchester United bana na hii Chelsea. Bana, afadhali timu zote zitupige lakini si Chelsea. Hata coach wetu anajua. Ndio maana alisema hata yeye anaumia, anataka tu win, awin hii game ya saa 5. Si ni Saturday? Sasa naambia hii game inawatchiwa wapi? Hii game inawatchiwa kikao. Kikao chill and vibe. Na tunakuwa hapa ni Ruiru ndani hapa, Imani Total. Total petrol station ya Imani. Hapa tu watu wangu wafike mapema. Hii game Chelsea. Si Benjamin Sesko nasikia tunasema ati oh, ati anaitwa Benjamin Sesko siwezi score. Ati amepostpone tena, ni kama atafungua makucha. Ni kama atatoa makucha game ya Chelsea hapa. Si ni Mbeumo pia yako. Si tuko na Bruno Fernandes na Amad Diallo. Si Chelsea wajipange. Yuitaka mbaya. Oh.
Bwana, jana ilikuwa tarehe 14, Man U ilipigwa ikabaki tarehe 14. Wewe jiulize, tarehe 20 watafanyiwa nini? Tarehe 20 wakipigwa watabaki wapi? Jana ilikuwa 14, walipigwa wakawekwa namba 14 namba yao. Hapo tarehe 20 Joao Pedro akishaweka hii pale OT wanaingia namba ngapi? Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Tulisema huyo coach wasifute. Amorim wasifute. Sisi tunataka kujileta, tujifutie sisi wenyewe. Atinasikia sasa wanataka kudiscuss mambo ya coach. Wanataka kuleta sijui coach wa Bournemouth. Msilete saa hii. Mungoje Maresca boys waingie, wapate pointi zao tatu ndio mfute coach. Sisi ndio tunataka kujifutia huyo coach. Lakini tarehe 20, tarehe 20 Manchester. Oh.
Ah, hiyo hata game ni tamu. Mimi nataka wapigwe hivi ndio wakuja kama wako na hasira.
Yes.
Ndio wakuja kama wako na hasira ndio game inakuwa tamu.
Chelsea after losing to Bayern Munich.
Yes.
Wanakuja pale Old Trafford kupatana na Manchester United team yako.
Yes.
Unadhani itakuwaje?
Ah, hiyo hata game ni tamu. Mimi nataka wapigwe hivi ndio wakuja kama wako na hasira.
Yes.
Ndio wakuja kama wako na hasira ndio game inakuwa tamu. Wanapata hao wengine pia wameboeka.
Yes.
Wanataka tu kuua watu. Hapo nyuma.
Yes.
Na hapo mbele ni kushanda kushanda.
Yes.
Wanataka tamu mazee hao watu watakula mabao. Ah, tumejaa vibaya sana.
Sasa hizi watu wanasema ati Chelsea ilibeba Club World Cup kwa sababu hawako wamecheza na Bayern.
Hawako wamecheza na Bayern, hakuna timu zingine serious za England walipatana nayo hapo.
Yes.
Kwani walipatana na timu gani ya England? Yaani unacheza na Los Angeles.
Sisi walipatana na Fluminense.
Fluminense. Palmeiras.
Yes.
Alafu unapata PSG imechoka, unapata naye final kama imepiga Bayern.
Yes.
PSG imepiga Real Madrid.
Yes.
Imepiga Atletico Madrid.
Yes.
Imepiga kila mtu.
Yes.
Inter Miami.
Yes.
Alafu unapata kama imechoka. Surely. Alafu unataka kusema ati umebeba kitu.
Chelsea fans wamekuwa na high expectations ahead of that game between them and Bayern Munich. What message do you have to them now that they have lost?
Ah, wajibambe tu huku nimeona hapa pia wameingia kujibamba. Wamejoin ile kikundi kingine. Hapa wameingia kujibamba na ni kutoka wanatoka haraka haraka sana. Hakuna story nyingine wanafanya hapo. Unaona hiyo mpira inachezwa hapo inaweza fika para final hapo. Final iko na timu zote Real, Man City, Arsenal, nini zote.
Yes.
Unaweza pita na hiyo upuzi. Ah. Hapa kuna Fluminense sasa hii. Na waombe tu Mungu apewe hata ka Fluminense hapo kwa nini timu nyingine inakaa Fluminense hiyo ndio win. Lakini wakipata timu nyingine iko na nguvu kidogo. Ah, hata Sparta Prague wanapiga.
Tupatane Old Trafford basi.
Ah, sisi tutawaua.
Niliwaambia Enzo Maresca ni mtu ako na akili, ni mtu master plan. Enzo Maresca alijua akipiga Bayern Amorim atafutwa, lakini sasa hii mafans wa Man U nadhani Man U itapiga Chelsea pale Old Trafford. Acha niwaambie kitu moja, huyu ni Enzo Maresca, hii inaitwa kuchanganya maadui. Acha tupatane hapo Old Trafford ndio tuwafutie Amorim. Si mnataka kufukuza Amorim? Tulieni, hiyo kazi mtuachie sisi. Hiyo siku ikifika hata saba zitaingia. Hii si ile Chelsea ambayo nimezoea. Hii ni Chelsea ya akili, hii ni akili. Hii ni akili imetumika pale ma 1 2 1 2 nini. Tukifika pale Old Trafford ndio mtajua Chelsea yenyewe. Eneo wafans wangu wa Chelsea, mtulie. Hii si ni timu yetu hii. Si ni timu yetu.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it to life. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave.